Hello.
God have mercy upon us.
Nimewaambia kabisa hapo nyumbani. Nimesema hivi, napigiwa simu mnaniambia ya kwamba eti hivi mmepika mchele mkaacha kupika wali. Kwa nini sasa? Kwa nini mmepika mchele? Nilisema pikeni wali msipike mchele. Haya, nyie mmeweka papala papala zenu mmeingia ndani, mmechota mchele mkaacha kupika wali mkapika mchele. Haya, mwaka mpya huu hapo mtakula wali, sinunui mchele mimi. Haiwezekani. Sasa mimi mwenyewe nauza mitumba, mitumba yenyewe nguo haiendi. Msinisumbue bwana. Na maharage.
Alafu wewe nishakwambia mara nyingi, eh? Wewe simu yako, eh? Vocha yako, chaja yako na bado mtu anakupigia simu anakufokea.
Na hapa tu na bahati, chaji imeisha simu.
Mkatie simu nimeshasema.
Si ndo chaji imeisha simu mnaona?
Ah, hapo sawa. Sasa sikiliza mwanangu.
Una shida gani?
Jana kuna kitu nilikuwa nakiandaa, nataka nikitoe. Labda unipe mawazo mshikaji wangu, au sio? Gonga tena. Mbona kwa kama nanile. Wacha nilikuwa naandaa kitu. Oh, ni kikali.
God have mercy upon us.
Sawa.
Ngoja.
Ubwete.
Tulia basi, wewe umekuaje?
Umeanza tena kula ugoro.
Ah, sio ugoro. Ah, mbona unakuwa na shida? Tulia nikuelekeze.
Sasa la nini unatoa tena hiyo?
Hii mistari ambayo jana nilikuwa naandika.
Mistari eh?
Sikiliza. 1 2 3 nateleza kama chatu. Ila hapa kwenye chatu inabidi nibadilishe
Weka kiatu.
kiatu. Au tuache tu chatu hivyo hivyo, tuache ni force sasa vizuri ili uelewe. 1 2 3 nateleza kama chatu, akili yangu fyatu kama soli ya kiatu. Nilienda kwa mama tatu akanipiga na kiatu, ilikuwa Jumatatu.
Sasa sijakuelewa hapo ujue. Sasa unaenda kuchania studio.
Studio wapi? Hapa nafanya mazoezi kwanza lieso. Unajua lieso.
Umesema?
Lieso.
Lieso. Bwana usinichanganye. Mimi nyumbani wamenichanganya. Unataka unichanganye. Nyumbani penyewe wamefanya lieso. Tena unanifanyia lieso.
Unanikatisha tamaa.
Unasikia? Nyumbani wamenivuruga akili. Sawa? Wamenivuruga akili.
Akili.
Nimewaambia kwa vizuri kabisa. Wasipike mchele, wapike wali.
Basi kwa unataka kuniambia hapa ndo kipaji kimekufa au nifanye vitu vingine?
Fanya hivi. Nakupa wazo. Nakupa wazo na mauno, eti mauno.
God have mercy upon us.
Na nani?
Maono.
Maono. Cha kufanya cha msingi. Kule ndani kwangu kuna nguo. Twende tuzunguke zunguke, hii mwaka mpya haijafika tupate hela ya kuzimua.
Lakini kabla ya kwenda kuuza nguo, mimi nilikuwa na idea.
Idea gani?
Hivi kwa mfano, ili ziwa au bahari tukaisogeza pembeni kidogo, tukaanza kulima matikiti, unaonaje?
Kwamba bahari
You don't know why
Au ziwa?
tukaisogeza pembeni kidogo, tukaanza kulima
it's going on.
Matikiti.
matikiti. Hiyo haiji.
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 Au achana. Hiyo kambe haijakaa sawa. Basi tufanye sio hivi, tukitafuta mtaji mzuri, eh? Yaani mtaji ulioshiba. Hatuwezi tukaanza na nili tukafungua kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Wewe nani apigwe rungu pale?
God have mercy upon us.
Kwani nahitaji mtaji kiasi gani? Tufanye makadirio hapo. Hebu tuseme askari wawili. Tuanze na askari wawili tu.
Sawa.
Wawili. Binduki. Binduki hapana. Ni rungu.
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 Mawe.
Mawe tena.
Mawe, andika mawe.
Mawe.
Sinatoa hoja. Ehe, makofi.
Lakini kuchana mimi nishaacha. Tuanze na kituo cha polisi.
Hauna kipaji cha kuchana. Sasa twende tukauze nguo.
Nguo eti. Kama vile ni mchongo.
Kama vile mchongo. Tunaondoka watu wenu.
Nguo. Nguo gani kwanza? Lazima uanze kwanza kujua na mitumba ya kike ya kiume.
Mitumba ya kiume na ya kike na ndala zimo.
Na lazima itatulipa.
Swali.
Unajua hii Christmas watu, hii mwaka mpya watu wengi wanapenda na nili vitu vizuri.
Swali. Unaenda uende. Nyumbani mimi kuna nguo zangu zimelala.
Kuchana kumenishinda, sina mtaji.
Kumekushinda.
Twende.
Nilikuwa mchezaji wa mpira, kanishinda. Nikacheza pool table, likanishinda. Nikauza masufuria, likanishinda. Bado isitoshe nikawa na kipaji cha kulia, kikanishinda. Nikazama kwenye chimbo la kuuza nguo na mitumba.
God have mercy upon us.
Ah, na ndio maana ile binti alikupenda. Kuna binti mmoja mwanangu hawezi amini.
Twende, twende. Amka twende.
Au nikwambie uko huko. Twende kwenye mitumba.
Twende kwenye mitumba, pana faida.
Tapata hela zetu.
Twende.